Kalvari, hata sasa yatiririka.
Saa Injili ya Yesu haibadiliki, hata kama dunia sasa.
Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Hiyo damu, damu yatiririka, damu ya Yesu, damu yatiririka, hiyo damu, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Damu yatiririka, damu ya Mungu wangu, damu yatiririka, hata sasa yatiririka. Hiyo damu we, damu yatiririka, damu ya Yesu we, damu yatiririka, Baba, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Umejitahidi kweli. Bwana akupe neema uwe hivyo hivyo. Ila wengine wamechelewa. Wamekuja saa 4 imeshapita. Naomba kama una simu uizime kwa dakika kama 3, ombea ufahamu wako. Simama tu uombe kwa ajili ya ufahamu. Afrika inalia, Asia inalia, Uingereza inalia, zinaa. Na hili ni janga, janga kubwa sana la kimataifa, swala la zinaa. Na sio tu mataifa, mpaka katika kanisa zinaa imelimaliza kanisa. Hapa Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, zinaa imelimaliza kanisa kwa viwango vikubwa sana. Na ninaomba tu Mungu akusaidie ufahamu. Ufahamu wako ukae vizuri, uelewe kile kitakachokuwa kinafundishwa, maana mataifa yameuawa na zinaa. Naomba Bwana
Imeharibiwa kupitia zinaa. Watu wengi wamekufa, maisha yao yamekuwa ni ya kuteketea, maisha yao yamekuwa ni ya kufa, maisha yao yamekuwa ni ya kuharibika, mataifa yameoza. Fahamu kwa jina la Yesu apate kuelewa haya atakayoyasikia yana maana gani kwa nyakati ambazo tunaishi, yana maana gani katika ufalme wa Mungu. Ninaomba ufahamu wa nguvu za Mungu, ile damu takatifu, ule uwezo wa Mungu, yale mamlaka ya Mungu wa Israeli yako. Mataifa yamekufa, watu wengi wameangamia. O Mungu wa Israeli, tunalia kwa sababu watu wengi wametekwa, wameuawa. Jumla waliouawa kwa habari ya zinaa ni maelfu na maelfu ya watu. Zungumza kama upendavyo, ukaseme kama upendavyo, maana wewe ndiwe Mungu na hakuna mfalme kama wewe. Roho Mtakatifu, karibu nisaidie, ondoa maneno yangu ukaweke maneno yako, ukalisaidie kanisa na ukalibatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto Jehova, na kwa nguvu zako, litakase kwa neno la uzima. Roho Mtakatifu nakusihi na mapenzi yako, wewe ni Mungu Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Na utakasa ujumbe huu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nakabidhi Biblia hii katika damu ya Yesu Jehova. Ujumbe huu naukabidhi ndani ya damu ya Yesu, ndani ya Roho Mtakatifu, ukaseme na kanisa lako kama Bwana upendavyo. Wewe ni Mungu tu siku zote na utabaki kuwa Mungu hata milele, na hakutakuwa na Mungu kama wewe, Yehova Yawe, Mungu mkuu, muumba mbingu na nchi. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini, amen. Naweza keti chini na
Naweza kuandika kichwa, japokuwa ujumbe huu pia unaweza kupata nyaraka baadaye, unaweza kupata kopi tu, lakini kuna vitu vingine havijaandikwa hapa, maelezo hayajaandikwa, ila ni vipengele vilivyoandikwa. Nazungumzia kuishinda zinaa. Napoanza kuzungumzia habari za kuishinda zinaa, nataka uelewe kwamba dunia nzima inalia. Amerika, Ulaya, Afrika pamoja na Afrika Mashariki, kuna kilio kikubwa sana juu ya dhambi ya zinaa, na hakuna taifa ambalo limekwepa mtego huu. Mataifa mengi kama Amerika, Afrika Mashariki, baadhi ya mataifa yametangaza ukimwi kuwa ni janga la kimataifa au magonjwa ya zinaa kiongozwa na ukimwi. Lakini mimi leo nataka nitumie neno moja kwamba sidhani kama ukimwi ndio janga la kimataifa. Janga la kimataifa ni zinaa. Haleluya. Kinacholeta matatizo hayo kwa wingi ni swala la zinaa. Sasa mimi kwa kauli ya neno la Mungu nitatumia kwa kusema kwamba zinaa ndilo janga la kimataifa. International disaster ni janga la kimataifa, zinaa ndio imesababisha watu kuingia katika mateso ya magonjwa yasiyoweza kutibika kama ukimwi. Watoto wengi mitaani wasio na baba, mayatima ni wengi, wajane ni wengi, mimba zisizotarajiwa, wanafunzi wengi wanaacha shule, watu wengi wanaishi katika maisha ya kuathirika. Tatizo sio yale magonjwa, lakini tatizo ni zinaa. Haleluya. Zinaa ndio tatizo la mambo yote haya. Kama zinaa isingekuwepo, hivyo vitu visingefanyika na watu wasingeugua magonjwa ya namna ile. Maana ni wachache sana wanaambukizwa kwa njia ya pengine kumshughulikia mtu ambaye ana magonjwa ya namna hiyo kwa kuambukizwa kupitia vidonda na vitu vingine. Lakini tatizo kubwa la zinaa, na si ajabu sasa naingia katika kanisa la Mungu. Zinaa imeingia mpaka ikalimaliza na kupigana na kanisa la Mungu. Imetoka kwa watu wa mataifa ikaingia mpaka ndani ya kanisa, ikawaangusha mashujaa wa vita. Imeua watu kwenye imani, imesababisha vijana wasio na nguvu za kumtumikia Mungu. Imewamaliza mpaka watu ambao walitembea na Mungu mwanzoni. Zinaa ni nyoka mkubwa sana ambaye amelivamia kanisa kizazi hiki cha mwisho. Amewaharibu mataifa, sio taifa. Jumla ya waliouawa na zinaa ni maelfu na maelfu, na wanaopoteza maisha yao ya kiroho wakiwa kanisani juu ya zinaa ni wengi mno. Hivyo zinaa ni janga la kimataifa na ni janga ambalo pia limekumba kanisa la sasa. Limeingia kanisani mpaka kuwamaliza watumishi, wahubiri, wachungaji, walimu, manabii, mitume, waimbaji, wacheza vyombo. Limemaliza watu na kuwamaliza kiwango cha kwamba wasiwe na uwezo wa kumcha Mungu japo wangesali katika ibada. Wakorintho wa kwanza, nitazungumzia kushinda zinaa pamoja na upotofu wa maadili. Andika mbele yake pia na upotofu wa maadili. Nitazungumzia pia maadili kwenye ibada ya ujumbe huu. Kuishinda zinaa, Wakorintho wa kwanza 6:9, na nitazungumzia pamoja na upotofu wa maadili. Hili la kuandaa watumishi, kwa sababu kijana akishinda hapa, yani hata umpeleke katikati ya mashetani atahubiri tu. Hata umpeleke katikati ya wanakoishi mashetani atahubiri. Hili eneo tu akishinda hapa basi, yani ungempeleka popote ataishi. Hata ungempeleka katikati ya machangudoa wenye uchangudoa wa kutisha ataishi tu, maana hili eneo ni tanzi ya wanadamu katika siku za ujana. Na Jumla waliouawa nimesema ni wengi. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi 10.
Biblia inasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafilaji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi.
Ndio.
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
Amen. Anasema msidanganyike, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu. Paulo anasema akiwa anajua kwamba alishawahi kusema na Wakorintho kwa habari ya zinaa. Na kwa leo nikupe taarifa ya wanasema ni ya kithiolojia, wanasema au ni taarifa ya uchunguzi wa Biblia. Wakorintho waliabudu miungu ya ngono au Epaphroditus katika Kiingereza. Yule mungu alikuwa ni mungu wa ngono. Hivyo hao Wakorintho, Paulo alijua asili yao na maisha yao. Sasa akawa amewaambia kwa habari ya zinaa walipookolewa, lakini yaonekana kwamba walikuwa wanasahau kwamba watu wa aina fulani hawataweza kuingia mbinguni. Sasa anawaambia, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Anasema msidanganyike, msiambiane uongo, msidanganyike, au kwa lugha nyingine msiambiane uongo na kufarijiana. Anasema waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu. Na nimekwambia Wakorintho waliabudu miungu ya ngono inaitwa Epafrodito. Ile miungu iliabudiwa katika nchi ya Wakorintho na waliipa sadaka. Sasa ina maana Wakorintho walikuwa wapagani kuliko wapagani. Ndio maana Paulo anaposema nao anawakumbusha hata baada ya kuokoka kwamba wasije wakaambiana uongo. Mtu ambaye anafanya uasherati hata urithi ufalme wa nani? Wa Mungu. Kijana wa kiume na wa kike kuchukuana tu na kuishi hawajaoana kunaitwa uasherati. Haleluya. Watu hao hawana nafasi katika uzima. Kuwa na urafiki wa kihunihuni, nasema umeokoka. Urafiki wa jinsia tofauti wa kijinga, ule ni uasherati tu. Urafiki ambao hauendi sawa na Mungu na hauna maagano ya Mungu ndani yake na hauna utakatifu, urafiki wa namna ile unaitwa uasherati. Watu wa aina hiyo hawana sehemu kwenye uzima. Wasali, waimbe sana, waabudu sana, wahubiri sana, kama wana mambo kama hayo, sehemu ya uzima hawana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano kati ya vijana, mahusiano machafu kati ya vijana kanisani, wa kiume na kike, ambayo hayana mwelekeo wa Mungu, unaitwa uasherati. Vijana wa kiume na kike kuishi pamoja, wanasema kwa muda fulani, au ni wiki, ni siku tatu, si nini, wanaishi pamoja, wanasema wanafurahishana. Hiyo inaitwa uasherati. Watu kama hawa hawana sehemu katika uzima wa milele. Na pamoja na wavaa vimini, wanaotembea nusu uchi, wanaovaa mavazi ya kikahaba, hiyo uandiki maana uelewe. Wanaovaa mavazi ya kikahaba, yote inaitwa uasherati. Hivyo kama na vimini uende ukavichane, tujadiliane. Una kimini mpaka umekipasua tena kinampasua. Wenye kuvaa mavazi ya makahaba ni waasherati hao, hata kama hawapendi kuambiwa ni waasherati. Ni waasherati. Anasema watu hawa hawatakuwa na uzima wa milele. Leo inafika mahali mpaka wanachukua mke wa mtu au mume wa mtu, vijana hao. Hiyo inaitwa uasherati. Watu wa jinsi hiyo hawana sehemu katika uzima wa milele.
Hata wangeimba vipi, wangeabudu vipi, wangesali, wangekuwa viongozi makanisani, mradi wanafanya tu uasherati, sehemu yao katika uzima haipo. Wanahesabiwa sehemu katika jehanamu ya moto wa milele. Wanaovaa mwanamke nyonga. Ili somo sitaji mtu acheke. Tunamnyiga shetani live mpaka akatwe kichwa. Semina hii inaisha Ijumaa, akatwe kichwa na kupondwa kichwa. Maana amelimaliza mpaka kanisa, watu hawamo, wanasali lakini kifo. Unavaa nguo inakubana, hata wanaokuangalia wanafumba macho, nguo mbaya. Na waimbaji hata kanisani wanavaa, hata humu wengine wao. Hayo mavazi ya makahaba ni uasherati, vimodo, vitepesho. Huo ni uasherati tu, mambo ya kawaida ya uchafu wa dunia hii. Anasema wazi, waasherati hawataurithi ufalme wa nani? Wa Mungu. Alafu anasema waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi. Wazinzi kundi la kwanza ni wale wanaowaka tamaa siyoweza kuzuilika, tamaa ya macho, kuna tamaa ya mwili. Unamkodolea mtu macho mpaka anapoishia. Huo ni uzinzi, tamaa. Yesu akasema imeandikwa kwa mashahidi wawili au watatu, mtu atafumaniwa kwa uzinzi atapigwa, atauawa. Lakini akasema sasa nasema kila atakayemwangalia mwanamke kwa kumtamani ameshazini naye moyoni mwake. Angalia viwango vya utakatifu sasa. Sasa uangalia wazinzi ni wengi. Sasa macho sio kasoro, macho si wangengoa na macho. Macho tatizo. Kama hujatakaswa yatakusumbua. Hivyo kumwangalia tu mwanamke na kutamani, aisee ameumbwa vizuri, aisee ningekuwa naye angekuwa rafiki yangu, tayari umeshafanya zinaa. Na kumwangalia mwanaume vivyo hivyo kwa kumtamani moyoni mwako, ningekuwa naye, tayari umeshafanya zinaa. Sasa uzinifu unajulikana kwa njia hiyo kwanza ya tamaa, alafu kuna uzinifu wa ngono, wa mwili kabisa, ngono haramu. Uzinifu huo wote wa ngono, watu kuwakiana tamaa, wanakwenda wanazini na mambo kama yale, kutojizuia, lazima watimize haja zao kwa njia ya mwili. Huo unaitwa uzinifu. Kwa tabia nyingine inaitwa ukware, ni tamaa isiyoweza kuzuilika mpaka itimizwe, unaitwa ukware au uzinzi. Wazinifu hawana sehemu katika uzima wa milele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana Mungu analiita kanisa kwenye viwango vikubwa vya utakatifu. Nani amenielewa? Kama kuangalia tu kwa kutamani anasema ni dhambi na ni jehanamu, ina maana kanisa linaitwa kuanza kuishi utakatifu viwango vya juu. Ina maana Mungu anasema kanisa lazima liwe na viwango vya utakatifu vya juu sana. Nani amenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani viwango tu vya utakatifu lazima viwe juu, kwa sababu kumwangalia tu mtu kwa kumtamani tayari. Lakini kizazi ambacho watu wanatembea nusu uchi uchi na vitu kama vile, ni shughuli mpaka mtu afike hapa. Ina maana kwamba lazima mtu ajikane nafsi, alafu afike mahali akubali kujazwa Roho Mtakatifu na kuishi ndani ya utakatifu wa kweli, mpaka mtu akubali. La sivyo hii zinaa itawamaliza wengi tu, zinaa ya macho na mambo kama haya. Tamaa ya namna hiyo inaitwa uzinzi. Alafu amesema wazinzi. Na uzinzi ndio umejaa katika kanisa la Mungu. Kwaya nyingi tu zina uzinzi. Vijana wengi wanaishi maisha ya zinaa. Na tunashindwa kujizuia kwa sababu ndani yetu tunakuwa tuna sehemu ndogo sana ya Mungu, kama nilivyokuambia jana. Vijana wamejazwa mambo ya ulimwengu mengi tu.
Simu zao zinafanya kazi sana. Sasa ndani wanakuwa hatuna Mungu wa kutosha, viwango vya Mungu ni vidogo. Hivyo tukijaribu kushindana na mwili tunashindwa, macho yanatushinda, kwa sababu ndani kwanza Mungu ni sehemu ndogo sana ya maisha yetu. Wazinifu hawataingia kwenye uzima wa milele. Alafu anasema wala wafiraji. Wafiraji hawa ni wanaoingilia wanawake kwa nyuma. Huo unaitwa ufiraji. Na hii usishangae inafanyika kwa mataifa na mpaka leo inafanyika kwa watu ambao wanasema wanamjua Mungu, inatokea ufiraji. Amesema watu hawa hawana sehemu kwenye uzima. Mfiraji ataingiaje mbinguni? Haiwezekani. Wala walawiti, wanajamiana watu wa jinsia ya kiume, wote ni jinsia moja, lakini wanajamiana, unaitwa ulawiti. Mmesikia mpaka kesi katika baadhi ya madhehebu duniani wanaruhusu mpaka mashoga kutawazwa kwa maaskofu. Na ukizungumzia ulawiti, B yake nyuma unaandika usagaji, vyote vinakwenda pamoja, pamoja na usagaji. Watu hawa wanafanya ulawiti na usagaji, hawana sehemu kwenye uzima. Haleluya! Hawana sehemu kwenye nini? Uzima. Hawana sehemu. Walawiti hawana sehemu kwenye uzima wa milele, wala wevi, wala watamanio, wanaotamani tu. Maana watakatifu wamepewa kitu kimoja, wamepewa kupenda, hawajapewa kutamani. Nani amenielewa? Haleluya. Na ninapozungumzia zinaa, sizungumzii kuoa na kuolewa. Swala la kuoa na kuolewa Mungu ameandika tangu mwanzo, hilo ni sawa kabisa. Watu wakifunga ndoa, wakioana, mambo hayo hayaitwi zinaa, ni takatifu sana mbele za Mungu. Lakini ninapozungumzia habari za zinaa, na maana chochote ambacho kipo nje ya mpango wa ndoa basi inaitwa zinaa. Nani amenielewa? Haleluya. Hivyo sizungumzie habari za kuoa na kuolewa. Unajiandaa kuoa, kuolewa au ulishaolewa, hiyo haina tatizo, sawa kabisa. Mungu anaruhusu na ni takatifu na imeumbwa na Mungu tangu mwanzo. Ukisoma Mwanzo 2:24 ni agano la ndoa, amesema sawa kabisa. Lakini tofauti na hivyo inaitwa zinaa. Haleluya. Anasema wala wevi wala watamanio, wanaotamani. Nimekuambia watakatifu wamepewa kupenda, sio kutamani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa ninachokizungumza? Wamepewa kupenda, sio kutamani. Tamaa ni asili ya dhambi, lakini kupenda ni asili ya Mungu. Ndio maana watu wanataka kuona wanapendana, sio kutamaniana. Ila leo wanaoana kwa kutamaniana, vitu kama vile. Kuoa ni kupenda. Sasa masuala ya tamaa hayatokani na Mungu, ni asili ya mashetani na miungu. Lakini kupenda ni asili ya Mungu. Nimependa au nimempenda mtu fulani, ni jambo la kimungu kupenda, lakini kutamani si swala la kimungu. Siku moja nikiwa Nairobi, nikawa napita barabarani, nikamwona kijana mmoja alikuwa anatembea upande wa njia kushoto, alafu kulikuwa na binti moja anapita upande wa kulia wa njia. Sasa yule binti anapita anaenda, yule kijana akamkodolea macho mpaka gari limgonge, karibu limgonge. Yaani hivi hivi anakwenda ghafla gari likamfikia. Sijui angekufa siku ile angeenda kutoa ripoti gani anakoenda. Tamaa tu ikamvuta, akaangalia, ghafla gari, yule mtu alikuwa stadi dereva, akamfikisha tu gari akasimama, akamhurumia, akaondoka. Ina maana tamaa ilikuwa inamsumbua kweli, viwango. Sasa Swala la tamaa halitokani na Mungu, ni asili ya dhambi. Ndio maana Yakobo anasema kinachotangulia ni tamaa, alafu tamaa inazaa dhambi, dhambi inazaa nini? Mauti. Yakobo anasema hivi. Sasa swala la tamaa halitokani na Mungu. Wanadamu wameumbiwa shauku na kupenda, vitu viwili tu. Wana shauku na hili shauku linatimizwa wakati wa kuoa na kuolewa, na wanaweza kupenda kwa habari ya kuoa na kuolewa. Hivyo ni vitu ambavyo waliumbiwa na haviwezi kupingika, lakini tamaa ni asili ya dhambi. Nani amenielewa kwa ishara ya mkono? Maana hapa lazima uelewe, ndio tanzi hapa. Unakuta umeokoka lakini tamaa zinakusonga mpaka hata huwezi kumtumikia Mungu. Unafika wakati mwingine mpaka huwezi kujizuia. Tatizo tamaa. Dhambi ya zinaa ya namna yote amesema pamoja na wanaotamani, yani kutamani tu hawaingii mbinguni. Hii inanifanya kushangaa viwango vya utakatifu ambavyo Mungu anavitaka. Nani amenielewa? Kumbe si mchezo. Mbingu haingii lele mama, lazima mtu amejikana. Yesu akasema atakayejikana nafsi yake ataipata, atakayeiangamiza. Hivyo hapa kwenye swala hili lazima mtu aikane nafsi na kuiangamiza, ataipata katika uzima. Maana kama ni tamaa tu, watu maelfu mpaka kanisani ni kitu cha kawaida. Oh, nilimwona amevaa hivi, kwa hivyo nikamfuatilia. Tamaa ile. Uchumba mwingine unaanza kwa sababu tu amemwangalia mtu akamtamani, sio kupenda. Na mwisho wanaita ndoa takatifu, lakini baadaye haiwi ndoa, ni kitu kingine. Watu wa Mungu wamepewa kupenda na ndio asili ya Mungu. Sasa dhambi ya zinaa unaweza kuandika ni dhambi ambayo hutendeka ndani ya mwili. Dhambi ya zinaa hufanyika ndani ya mwili, nayo huutia mwili unajisi ambao ndilo hekalu la Mungu. Andika hiyo. Dhambi ya zinaa hufanyika ndani ya nini? Ya mwili, nayo huutia mwili nini?